Hatuna budi kutenga muda wetu pamoja na mambo mengine tunayoyafanya, tutenge muda wetu pia tumuombe Mwenyezi Mungu ili mipango yote tunayoipanga basi Mwenyezi Mungu akairatibishe na akaipe kibali. Tuko kwenye uchaguzi mkuu, kuna mambo mengi ya kupanga bila kuangalia chama cha mtu, itikadi ya mtu. Sisi kama Watanzania tukasema tuombee uchaguzi huu. Sisi Wanababati tuwe na uchaguzi wa amani na utulivu, lakini tuiombee hata ile siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 ambapo tutatoka wote kwa ajili ya kwenda kupiga kura ya kuchagua viongozi wetu. Sisi ni wamoja, wote tunamuomba Mwenyezi Mungu na wote tuna nia moja, kuwa na Tanzania yenye amani na utulivu, lakini Tanzania iliyoungana, ili sisi sote tutakapokuwa na Tanzania yenye amani na utulivu, kila mtu atapata nafasi ya kuabudu katika roho na kweli kwa imani ambayo amechagua. Lakini kinachotuunganisha amani na utulivu.
Hatuna taifa lingine isipokuwa hili la Tanzania, na tumshukuru Mungu sana kuzaliwa nchi ya Tanzania. Hatuna ukabila Tanzania, ni fakhri yetu kubwa, ni tofauti na nchi zingine. Ukabila upo, lakini baadhi ya nchi zingine udini upo, na ndio unaileta gharama kubwa ya kuirudisha amani. Na amani ikishapotea, kuirudisha ni kazi. Wote ambao wanaonekana wanasababisha kuleta uvunjifu wa amani, hatua zichukuliwe, kwa sababu akiichafua amani mtu kwa kuleta udini, kwamba yeye ni dini fulani, sasa amesimama upande wa dini yake, analeta maneno machafu, hatua zifuatwe, kwa sababu akituchafulia huyo, sio yeye tu nyumbani kwake, tutachafuka wote.
Mungu anasikia maombi yetu. La pili analolifanya Mungu ni kusamehe dhambi. Haijalishi kwamba sisi ni wenye dhambi na si wakamilifu mbele zake, lakini kwa maombi yetu Mungu husamehe dhambi, na hivyo dhambi au hali yetu ya dhambi inaondolewa kuwa kizuizi cha maombi yetu, kwa kuwa Mungu husamehe. La tatu ambalo Mungu atalifanya ni kuiponya nchi. Ndiyo kiu yetu na haja ya mioyo yetu jioni ya leo. Watu wa Mungu, Biblia inapozungumza habari ya kuiponya nchi inamaanisha si tu kuiondoa kwenye changamoto, matatizo, shida, huzuni na kadhalika, lakini pia kuilinda isiingie huko. Ni maombi yetu kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi Mungu aidumishe amani ya nchi hii, nchi yetu Tanzania, nchi nzuri. Mungu amlinde kiongozi mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunapaswa kuiombea nchi yetu amani, kwa sababu kwa amani ya Tanzania na sisi tutapata amani. Hata yule ambaye anaishi hapa Tanzania, hata kama anahisi Tanzania sio kwake, anapaswa kuitakia amani. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana, na sisi tunahitaji, na naona wazo la mkuu wetu wa wilaya imelenga hilo hilo kwamba tunaitakia nchi yetu amani.